So yes guys, kuna huyu mama fulani hivi ambaye ametoka Kenya na huyu mama ako na watoto wanne ambao wako Kenya, na kwa sababu yale maisha yalikuwa amempeleka mbio, na kwa sababu alikuwa hana mme, mme wake alikuwa amefariki na mme wake alimwachia watoto wanne awafuge yeye mama, na kwa sababu maisha yalikuwa amempeleka mbio in a way that familia haimsaidii na hakuna mtu yoyote upande wa yule mme wake ambaye alifariki ambaye alikuwa yamsaidia huyu mama. Mama akaamua atafute safari ya kwenda Canada, na kiukweli alitafuta hiyo safari within a year, mwaka mzima mama atafuta safari ya kwenda Canada, kila wakati akimwomba Mwenyezi Mungu amwezeshe ili asafiri kwenda Canada. Na mama akatafuta kila mbinu ya kupata pesa ambayo itamsaidia yeye aweze kulipa agency ili aweze kusafiri kwenda zake Canada kwenda fanya kazi. Kiukweli ni huzuni kwa sababu mama alisafiri vizuri kabisa, roho safi mpaka alipofika Canada. The first day ambao alifika alitarajia ili ende akapate shelter, na ile shelter ni place ambayo yeye ataweza kulala, yani place ambayo yeye ataweza kujituliza pale, ili the following day aendelee na mpango wake wa kuenda kule kazini ambako alienda kwa sababu ya kazi. Of course ni kitu cha kustaajabisha kwa sababu kulingana na vile ile nchi iko, kukiwa na ubaridi ama kukiwa na wakati wa winter season, ni place ambayo kila mahali kumekuwa na ma ice, places nyingi ziko na ice, places nyingi ziko na baridi, ni negative zero, na places kibao sana ni place ambayo ule ubaridi wake uko hali ya juu sana, of which kama we ni mtu ambaye haujazoea kuishi kwenye mazingira kama hayo, kiukweli inaweza ikakuaffect kwa hali kubwa sana. Na kwa sababu mama maisha yake yote, that was the first time ambayo yeye alikuwa anasafiri Canada, ni maisha ya ubaridi ambayo alikuwa hajayazoea, ama ni maisha ambayo alikuwa hatarajii kama atanapatana nayo kule. Na kulingana na yale mavazi ambayo alikuwa ameyavaa ile siku, si mavazi ambayo yeye labda angejikinga vizuri kabisa na ile baridi ambayo alipatana nayo kule, of which mama alienda place ambayo hiyo place ndio ilikuwa ni ya mahali ambapo watu wanapewa shelters, yani watu wanapewa mahali ambapo pa kulala. Sasa pale mahali pa kulala kuna utaratibu wake ambao unafaa ufuatilie kwa utaratibu mpaka umalize, ndo ili uwezeshwe kupewa ile ruhusa ya kwenda lala pale mahali. Sasa ule utaratibu ulichukua muda wa karibu takriban masaa 7, kumaanisha masaa 7, 7 good hours. Huyu mwanamke wa watu alikuwa yuko nje kwenye kibaridi, kwenye AC ice, kwenye madonge ya ice nje, ameketi akisimama, akijiinua, akipigapiga virara pale ma round round, akisubiria documents zake zikuwe satisfied ili aruhusiwe kuingia pale ndani. Na aliruhusiwa baada ya masaa 7, 7 hours ndo huyu mwanamke aliruhusiwa kuingia kwa ile shelter alale. So mwanamke kwa sababu kibaridi kwa kimemchapa cha AC, alipoingia pale ndani kuna kitu inaitwa medical emergency, yani emergency medical ambayo alikuwa yafaa apewe kwa sababu breathing system yake ilikuwa imekuja juu, pressure imekuja chini, heart rate yake imekuja chini, yani kuna vitu ambavyo kwa mwili wake ulikuwa hauko sawa. Na wale watu wa pale ama wale madaktari ama wale nurse ambao wako pale kwenye ile nyumba ambayo inaweka watu ambao wamelipia walale either kwa usiku mmoja mara mbili, tuseme walikuwa wamefika time wanakaa kambe kama wamechoka vile. Sasa ile uchovu wao ikabidi wamuelezee ama wamwambie tu direct ya kwamba sahii wewe kukusaidia lazima ufanye nini, tukupeleke hospitali. Sasa huko kupelekwa hospitali kwenyewe pia ikawa ni balaa. Kwa sababu gani? Ambulance pia ilichelewa kufika pale na kuja chukuliwa na ambulance ama ile ambayo ilikuwa yafaa sahihi kabisa, ilikuwa apate medical attention ambayo ni ya uharaka sana uwezekanavyo, like kwa sababu alikosa ile attention ya madaktari kwa uharaka ili wamsaidie kuokoa maisha yake, akabaki vile vile. Sasa kubaki vile vile ile time mpaka ambulance inakuja inamchukua inampeleka hospitali, maskini mama wa watu akakata roho akiwa yuko njiani kwenda hospitali. We do say inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu hakuna chingine ambacho tunaweza tukasema zaidi ya hapo. Ameenda, ameenda, na we cannot keep blaming mtu sababu ya kile kitendo ama kile kitu ambacho kimetokea. Lazima tukubali matokeo, kwa sababu kifo tumeumbiwa sisi na kila mtu atafariki, japo mazingira fulani hivi yakitokea mtu akifariki, kunakuwa na maswali mengi ambayo watu wanajiuliza, na maswali watu wakiendelea kujiuliza, inafika mpaka wakati watu wanakufuru, wanaanza kujiuliza why God her, why God me, why God him. Ndio unaanza kujiuliza kwa nini Mungu huyo, kwa nini huyo Mungu, kwa nini mimi Mungu?
Of which hiyo ni kama kukufuru, kwa sababu ni kama una judge kile kitendo ama una judge mipango ya Mwenyezi Mungu aliyoifanya kwa yule mtu ambaye ameaga. Of which watu wengi sana wamekuja wakiblame ile shelter house ambayo ilikuwa inamkiri ama ilikuwa inamstiri huyu mwanamke, ile place ambayo huyu mwanamke alikuwa anafaa aende pale akatulie. Watu wengi sana wanajudge hiyo place, wanajiuliza kwa nini waliacha huyu mwanamke akaketi masaa yote hayo nje, masaa 7 mtu anapigwa na AC na ni mgeni kwa hiyo nchi. Kwa nini walimwacha akapigwa na hii kibaridi hicho chote hapo nje? Sasa hayo ndo baadhi ya maswali ama ndo baadhi ya malalamishi ambao watu mpaka leo hivi tunavyoongea wanalalamika juu ya hiyo story, of which they are right to complain, they are very right to complain, kwa sababu hata kama kifo kimeumbwa sisi na cha kila mtu, lakini kisiwe kile ambacho kimesababishwa na mkono wa binadamu wa life unaonyeshwa, of which it's preventable, kwa sababu mtu laiti angepewa ruhusa akaambiwa kwamba huyu ni mgeni, hajazoea hichi kibaridi, mwacheni aingie ndani, tunaweza tukamwokoa hapa na hapa, vingekuwa labda vitu kama hivyo havijatokea. Lakini sasa we have to get to know that kama yeye umauti wake uliumbwa ama kama yeye umauti wake uliwekwa ya kwamba aende akapatane nao Canada siku ya kwanza kisasafiri, my friend, hata pale angefika tu hivi within 5 seconds ama within 5 minutes achukuliwe aingizwe kwenye nyumba asipigwe na kile kibaridi. Lazima kuna kitu chochote ambacho kwa ile nyumba kingetokea mpaka huyu umauti wake ungemfikia, kwa sababu umauti wake Mwenyezi Mungu alikuwa ameuandika kwamba atapatana nao akishafika Canada. Sema tu lazima tusikie ile huzuni, tusikie ile kumuhurumia, tuhurumie ile familia yake, kwa sababu ni mtu ambaye ameacha familia ya watoto wanne. Sasa watoto wanne ambao walikuwa excited mama yao amesafiri, ambao yajua kabisa mama yetu atatutumia maokoto ili tuepukane na yale maisha ya uchochole, sasa hii tuingie kwenye maisha mengine tofauti. Sasa hii ndoto zao zimekufa kwa sababu wanacheki hakuna mtu ambaye atawasaidia tena, not unless mtu ajitokeze sasa hii asimame kidete na hao aamue aseme atawasaidia. But at the moment as what we are talking at the moment, sasa hii watu wanaanza kutafuta njia ya kuregesha huu mwili nyumbani Kenya ili waje ustiri, kwa sababu it has already happened, na si kitu cha kwamba ati sasa watu waanze kusema alirogwa, kwa sababu most of the people huwa wana ile tabia kusema kama nasafiri sifai kuambia mtu kwetu kwamba nasafiri, kwa sababu once nikiambia watu kwetu nasafiri, basi ni rahisi mimi kurogwa, ama mimi ni rahisi mimi kwenda kule ambako naenda fanya kazi nisifanikiwe, kwa sababu mtakuwa nimefanyiwa na mkono wa mtu vitu ambavyo si vya sawa. Kiukweli nadhani sio sawa kufikiria in that way, lakini wewe kitu cha sawa kabisa ni utegemee Mwenyezi Mungu. Ukijua safari yako iko karibu, wewe muombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe usafiri salama, na kile kitu ambacho akifata kule akuwezeshe uweze kufanikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ako na mipango ya kila mtu kwa wakati wake maalum ambao amemwandalia. So tusichukulie kitu ambacho mwenzetu amepitia tukafikiria kwamba kama sisi pia tutapitia hivyo. Na hilo basi ndio funzo pia linatufunza ya kwamba ku reject kwenda Saudi Arabia na kwenda uzunguni ama Canada ama nchi yote Amerika ama nchi yote tofauti na Saudi Arabia haimaanishi ati unaepuka kifo, ama haimaanishi ati unaepukana na mateso ambayo watu wa Saudi Arabia wanateseka nayo. It's just the time that Mwenyezi Mungu amekuandalia ama Mwenyezi Mungu amekuandikia utafariki mahali fulani. My friend, hata ukimbia Amerika, umauti utakupata kule kule. And this is KG Chipande, guys, please make sure you subscribe and share the video.